Katika kipindi cha mwaka mmoja sisi Tabora tumekuwa na hospitali za wilaya 5 zimejengwa kuanzia mwanzo mpaka kukamilika. Shule mpya ambayo unaanzia darasa la kwanza mpaka la saba inakamilika, na darasa kidato cha kwanza mpaka cha nne, madarasa yote na jengo la utawala inakamilika. Shule mpya 12 kwa mwaka mmoja tumeweza kujenga kupitia fedha ambazo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia ameweza kutupatia. Lakini tumeona miradi mikubwa ya SGR, na ndio maana siku ile ya uzinduzi wa Makutupora Tabora nilisema SGR shikamoo, kwa sababu kwa hakika kiasi ambacho sisi na wengi walipata shaka kwamba miradi itakamilika kweli. Lakini mama alikuja akasema kazi itaendelea, na kweli iliendelea. Ameitoa SGR ilipokuwa imefika Makutupora, lakini akaweza Dodoma, akaweza kuileta mpaka Singida Makutupora. Maana kuna Makutupora na Makutupora. Makutupora ikaja nani mpaka kwetu Tabora. Tabora Isaka, ambapo Mungu akitupa kibali tarehe 18 nadhani 16 18 itazinduliwa rasmi na kuwekewa jiwe la msingi. Lakini pia mmeona juzi tena utiwaji wa saini wa SGR Tabora Kigoma, kilomita zaidi ya 506. Na sisi tumesema tarehe 6 kuu ya mkoa, vyombo vya habari, wawakilishi wachache na jumbe wetu wachache wa mkoa, viongozi wa chama, tutakwenda na wakurugenzi wetu, tutakwenda kwa mkutano wa Ujirani Mwema Kigoma kutumia mabehewa yetu mapya ambayo yamekwenda kuibadilisha sura ya reli ya kati. Sasa hivi mtu anatoka Dar es Salaam anakwenda mpaka Kigoma kwa mabehewa mazuri ya standard ya kimataifa. Rais Samia oye! Lakini mabarabara yamepunguka. Sasa hivi tumebakiza barabara moja tu ya Ipole hiyo Tabora kwenda Mbeya kwa kiwango cha lami. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametoa pesa, serikali imepatikana fedha na upembuzi na usanifu unaendelea. Tutamalizia hiyo barabara ya kutoka Tabora kwenda Mbeya ili kukamilisha sasa ungo zima. Mtu anaweza kwenda mpaka Singida, atakwenda mpaka Katavi, atakwenda mpaka Kigoma. Na changamoto kubwa tulionayo Tabora na masuala mazima ya usimamizi wa hifadhi, usimamizi wa mazingira hasa katika maeneo ya hifadhi. Tumekuwa na wafugaji majangili ambao wanaingia katika maeneo ya hifadhi na kusababisha maafa na hata uharibifu wa mali za serikali ikiwemo magari yanapigwa na kuvunjwa vioo, lakini na maaskari wetu kwenda kuumizwa. Sasa kama askari wa wanyamapori au wa taasisi ya hifadhi ya misitu wakiamua kutumia silaha za moto ambazo wanazo, italeta madhara makubwa sana. Lakini ni hekima, na kwa sababu Mheshimiwa Rais pia anasisitiza tuwe na uangalifu katika kazi hii, lakini na yenyewe ina mipaka. Sasa sisi mwaka huu tumekubali na tumekaa kama kamati ya usalama ya mkoa, tutatoa tamko rasmi ili wananchi wajue. Tutapita na kutoa elimu. Baada ya pale hatutakuwa na msalia mtume, sababu yule atakayekiuka atakuwa ana nia njema, na wengine tumewagundua kwamba hata si Watanzania. Kwa hivyo tutaomba sana wananchi washirikiane na sisi kutoa taarifa, lakini kuhakikisha vitendo kama hivyo havituwezi kutuharibia mazingira, lakini kuhakikisha kwamba mambo mengi yanakwama. Umeona juzi ukame ulivyotokea, maji yakakauka Ruaha, na maji yakikauka Ruaha, na sisi Tabora tuna mchango, kwa sababu maji yanayokwenda Ruaha Mkuu na ile 15% inayokwenda huko Rufiji kwenda kuwasha bwawa la Mwalimu Nyerere inatoka Ruaha Mkuu, na sisi tunatiririsha maji yanayoingia mpaka Ruaha Mkuu. Sasa hivi tunataka tupeleke nguvu kwenye uchumi, kukuza uchumi katika vijiji, kata na maeneo yetu. Miundombinu mingi sana tumejenga, madarasa, vituo vya afya, mahakama na taasisi zingine. Tunachotaka sasa uchumi, tunataka viwanda vidogo vidogo tuvione, na tunataka wananchi sasa wajitahidi kufanya kazi kwa bidii.
Lakini tukiona kuna shughuli ambazo zitakwamisha hizo jitihada, itahakikisha na sisi tunazisimamia kuhakikisha tunaziondoa, ikiwemo swala zima za kamari hizi zinazoendelea za kubeti katika vijiji vyetu. Lakini chama chetu cha Mapinduzi kimekuwa mstari wa mbele kuweza kuleta ile hali ya maridhiano. Mmemwona leo Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan amekutana na viongozi ikiwemo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia Makini na makamu mwenyekiti Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na makamu mwenyekiti wetu kupokea taarifa ile ambaye yeye mwenyewe aliona awe na kamati ya kuangalia masuala mazima ya maridhiano. Kwa hivyo hiyo yote inaifanya Tanzania iwe moja, iwe na mshikamano, iweze kutawalika, na hata kama kulikuwa kuna chokochoko na watu wa nje wakidhani kwamba tutavurugana, wanaona kwamba kumbe hatutavurugana.